Na sio ipo, zipo. Ukijiona hivi kama mama mwenye nyumba anakusonga songa hivi, ni kwa sababu wewe nakupanga sio mapacha sana, ni vile tu ni hali inakupangisha. Kwa chochote ambacho unakihisi ndani yako, unakitamani, unakitaka, ni sehemu ya riziki zako. Unapoomba sasa ndo unafanya utupe. Kuna mtu anasema hivi, yeyote tu mradi awe ameokoka, anampenda tu Bwana, anasali, ni Mkristo, ili mradi tu asiwe Juma wala Ramadhani. Kuna wadada wamefika hiyo hatua, wanakuambia tu ili mradi tu, hata kama anasema mapendo au mwanakondoo ameshinda, vingine vyote vingine tutaangalia huko kwa ndani. Yaani ukiwa hivi wewe ni mjinga. Unapaswa kuwa na choice. Maandiko yanasema utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako, sio za moyo wa Mungu, za moyo wako. Zaburi ya 37 mstari wa 5. Nao utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa. Atakupa nini? Na nikupe siri, hakuna mtu ambaye anavutwa na kitu ambacho hahusiki nacho. Iko hivi, hauwezi kujikuta una shauku ya biashara wakati wewe ni mhubiri. Haiwezekani. Naomba unisikilize vizuri, hata wale wanaosema hivi, mimi sijui kusudi langu. Acha haya mambo, sijui namna saba ya kujua kusudi. Hiyo ni njia ndefu, acha ujinga. Njia rahisi ni hii hapa. Hauwezi kuvutwa na prophets wakati wewe sio prophet. Hujanielewa bado? Hauwezi kuvutwa na apostles wakati hauna apostolic grace. Unaweza kwa wakati huu unaitwa mhubiri wa mission wa chuo, mkienda nje unaruka, ila ukirudi unashinda na Apostle Selman, unashinda na Suleiman, unashinda na Horokpo kate kapa take kaka kaka. Haiwezekani ukawa ni mwinjilisti wa kuruka jukwani. Hii ni kwa sababu wana uhaba wa mhubiri. Ndio maana una cover gap, but you are an apostle. Uwezo ukawa ukimwona mtu ana prophesy, anafika anamwambia I see Emmanuel. Sasa, it's my name. Sasa, naona September ngapi? Tarehe yangu ya kuzaliwa. Unaona unakuwa moved. Anaonaje? Mbona mimi sioni? Na unajisikia ndani kama unataka uchungulie anaonea wapi? You are a prophet. You are a prophet. Ila kinachohitajika ni teaching na nurturing. Unahitaji watu ambao they are operating. Wana sufficient information ya scripture kuhusu prophetic au apostolic au pastoral, lakini pia they are operating. Mimi bwana, mimi ni self-trained prophet. Yaani iko hivi, mimi nimekuwa na shauku na manabii na unabii kitambo. Tangu 2006 nimeanza kufuatilia kina Makandiwa, ndo anafundisha ile UFIC, wakati inaitwa United Family Interdenomination Church, sio international. Hapa alijawa church. Mimi nafuatilia TB Joshua, nafuatilia. 2009 na 10 wakaja akina Uebert Angel Miracle TV, niko nao. Wakaja akina Bushiri 12 10 na ngapi, niko nao, macho yangu hayatoki. Nikienda YouTube unanikuta na akina Head Branson wale. Sijui nini maana yake, lakini roho yangu inapenda yale mambo. Wakati huo mimi sijapata hata prophecy ya mtu, ila haimaanishi haipo. Kwa sababu vitu vingine iko hivi. Biblia inasema Mungu ameyafanya mambo yote kuwa mema kwa wakati wake. Acha nikupe siri, unaweza wewe ukawa, sasa nitumie neno gani? Wewe ni mke wa mtu mfano, ila wakati wewe ni mtoto ananyonya, ila ndani yako una kila ukiona watu wanaolewa na shera unasikia tufanye kwamba una akili, ni mtoto lakini mwenye akili ya kikubwa. Ukiona wenzako wanaolewa unasema mimi zamu yangu itakuwa lini? Kinachotokea ni kwamba uwezi ukaolewa ukiwa unanyonya. The potential to become a wife is there. The zeal and the desire is there. Ila the time is not yet. Hapa ndo ambako watu wanajikuta wanaingia hata kwenye initiation. Mtu akija kuingia kwenye cultism, kwenye imani potofu. Kwa mfano mtu anasema amekutana na mtu amempa pete ili aone. Sijui amempa nini ili awe na uwezo wa kujua majina ya watu.
Kuna kitu nililishwa, nikianza kuongea najikuta naongea mambo ya watu, yani kwenye hizo imani potofu. Acha nikupe siri, hakuna shetani anayeconvert mtu asiyekuwa prophet kuwa prophet wa uongo. Ili nabii awe wa uongo lazima kwanza awe nabii alafu afanye uongo. Sio, umenielewa baba? Mwanzo kabisa alikuwa prophet, ila akawa na impatience, ana haraka, anamuwai Mungu, anataka. Acha nikuulize swali. Yeremia alikuwa kijana wa miaka 17, 18 hapo alipotokewa na Mungu akamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unataka kuniambia miaka yote hakuwa prophet kwa sababu alitokewa na Mungu akiwa na 18, 20 hapo? He was a prophet, but the time for God to use him was not yet. Kuna watu mmekaa humu ndani ni waimbaji. Nyinyi ndio next level, ndio mnaofuata baada ya kina Paul, ndio mnaofuata baada ya kina Ipyana, baada ya kina Rehema Simfukwe. Ila cha ajabu unataka ulazimishe yani mwenzetu, yani unataka ubreach, yani ulazimishe majira urukie upande wa pili. No, muda huu wewe ni wa kuimba nyimbo zao. Utakuta unaimba wimbo wa Angel Magoti na Zoravo, utafikiri wewe ndio umeutunga. Watu wanasema sasa wewe una sauti nzuri unaimba za wenzako, lini tutasikia za kwako? Don't worry, hiyo ipo. Hata sisi tumehubiri sermon za kina Mwakasege, yani unachukua copy paste. Unatembea na viti vya enzi. Semina ya watu umealikwa wewe unahubiri Mwakasege yote. Ni kawaida, ni sehemu ya mchakato. Hii haimaanishi sitakuwa mimi. Ni muda wa Mungu ananitrain. Ninyi hamtaki kutrainiwa, ninyi mnataka mtokee. Na siri iko hivi, anayetokea anapotea kama alivyokuja. Hebu maandiko, ukimsoma Elia, maandiko yanasema alitokea Elia mwenyeji wa Gileadi. Elia Mtishbi mwenyeji alitokea, alafu na mwishoni alipotea bila kuwapa watu taarifa. Chochote ambacho kinatokea bila systematic arrangement ya Mungu kinaondoka na aliyekuja nacho. Lakini kile kinachokubali kukaa kwenye shule ya Roho Mtakatifu, Mungu akupitishe kwenye mchakato. Unataka ndio, unajiona kabisa utakuwa unafuata mizigo Dubai, lakini wakati huu unafuata pedi Kariakoo, unawauzia wadada wenzio room. Mbona uko vizuri? You are already moving in your destiny. Ila ni kidogo kidogo, kwa sababu kanuni ya Mungu inasema aliye mwaminifu katika yaliyo madogo, mbingu zina suggest kwamba tayari hata makubwa hashindwi. Luka 16:10-11. Luka 16:10-11 inasema, Mungu anasema akikuona unafanya kitu cha level ya chini kwa ubora, yeye anaridhika ya kwamba hata kikubwa hakitakushinda. That's God's formula. Si kama mnanielewa.